Union ambao walikuwa wanaanikiza jukwaani kuimba pamoja na vikundi vya ngoma kuhakikisha kwamba klabu ya Coastal Union inaondoka na matokeo katika uwanja wake wa nyumbani wa Mkwakwani. Brother, kwanza mambo vipi kwanza?
Poa poa, nakwaje?
Wewe unafahamika kama nani hapa Tanga?
Hapa Tanga nafahamika kama Chibu Junior.
Hebu tuambie nguvu gani ambayo mlikuwa nayo kuanikiza Coastal Union mchezo wa leo na mpaka dakika 90?
Kwanza tulikuwa tumejiandaa Coast, tumejiandaa mashabiki mpaka wachezaji, lakini bahati haikuwa yetu. Unajua katika mpira kuna matokeo, kuna kufungwa na kushinda, sawa? Kwa hiyo bahati haikuwa yetu tu.
Nini ambacho mnakilenga bao performance yenu kwenye vikundi vyenu vya ngoma? Unaona ni namna gani mnaweza mkafanikiwa kuboost team morale na kuweza kupata matokeo?
Kwanza ni kuongeza bidii kwenye kuimba, tuongeze nyimbo nzuri ambazo hata mashabiki wakizisikia wanakuwa na morali nazo. Hata wachezaji wenyewe pia wajue mimi kidogo wachezaji ni wanangu sana. Kwa hiyo najua mimi nikitoka nyumbani nifanye kitu gani wachezaji kuongeza morali. Na ndio maana hata sometimes unakuta ngoma inazima lakini mimi naendelea. Yeah.
Hii ina kupa chachu gani sasa wewe kama mmoja kati ya watu ambao unaanikiza ushindi kwa Coastal Union?
Chachu nimeongeza kwa sababu kwanza mimi nakuwa kwamba na watu wananifahamu kwamba unajua hichi ni kipaji. Kwa hiyo siwezi jua nani kaona amependa, tunaweza tukafanya kazi. Yeah.
Sasa hebu tuambie, timu ikipoteza au mkiwa mko nyuma, kama vile Coastal ilivyokuwa kwa nyuma dhidi ya Simba, nini ambacho kwamba mnazungumza? Kuna yale kukata tamaa, mazingira ama vipi?
Wapo mashabiki ambao wamekata tamaa, lakini binafsi mimi siwezi kukata tamaa, na kwa sababu mimi mwimbaji nimeona baada ya kufungwa watu walipoa, sijui ni nini tatizo.
Goli la pili kupatikana.
Goli la kwanza ile ambayo amefunga Simba walipoa watu wa Coast, walipoa, lakini mimi nikaendelea kuimba kwamba jamani msikate tamaa, goli lipo. Mungu sasmani, goli limepatikana, watu wakawa na morali. Lakini bahati haikuwa yetu, lakini naambia tu kwamba mashabiki wa Coast waendelee kuja uwanjani, waongeze morali. Coast ni timu nzuri, lakini tumekutana na timu kubwa. Unajua Simba nao ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo tunaiheshimu pia.
Simba ilipata goli la pili mkanywea. Poa.
Bwana, Simba imepata bao la pili. Mashabiki waliumia sana, unajua, waliumia, lakini mimi nasema kwamba tumecheza na timu kubwa, timu yenye mafanikio, timu ambayo ina discipline. Coast pia ina discipline, lakini bahati haikuwa yetu. Lakini sasa kama sisi mashabiki au kama mimi mwimbaji ambaye naimba kwenye kuamsha dude, nasema kwamba ni matokeo tu.
Zikipita mechi mbili tatu hamjapata ushindi, hamna sare, wewe mtu unaandikiza mchezo nyumbani, unaonaje? Unafanya sasa kama kazi, yani kwa sasa morali inapotea
Kwanza nakuwa unaumia, morali inapotea, lakini unaona ni moja ya mchezo. Kwa hiyo mimi kitu kinachoniuma kwamba nyumbani tusipoteze, ila tukipoteza nyumbani nakuwa naumia sana yani. Bora upoteze huko lakini sio nyumbani.
nyumbani, kwa sababu pia nguvu kubwa mnaiweka nyinyi ambao mnaandikiza.
Kwa sababu nyumbani kwa sababu kuna nguvu kubwa, watu wengi wanakuja kutazama, wamama, wakaka, watoto, mababa hivyo. Kwa hiyo Coast inapopoteza nyumbani sisi tunakuwa tunaumia. Tunaumia sana, lakini ni moja ya mchezo kufungwa.
Shabiki wa Coast ni shabiki wa damu.
Mimi ni shabiki wa damu kabisa wa Coastal. Chibu Junior mtu mbaya.
Coast, ukishabikia Coast lazima wewe uwe mtu ambaye ametoka moyoni.
Kabisa lazima ushabikie kitu kiwe moyoni. Unajua huwezi ushabikia timu yoyote kama una mapenzi nayo. Timu lazima una mapenzi nayo kwa sababu lazima uwe na mahaba ndindindi.
Hakuna timu yoyote ya Kariakoo ambayo labda unapenda ifanye jambo lolote msimu huu
Mimi mapendekezo yangu ni Simba mnyama.
chukua ubingwa.
Simba achukue ubingwa. Kwa sababu wewe si Simba. Sasa nasemaje upande wa pili achukue ubingwa? Huo ni uongo.
Bwana, kumbe mnyama.
Mimi ni mnyama.
Ulikuwa unaumia tu pale tu.
Haya mambo sio kuzungumza, lakini kwamba unajua kwamba napenda Coast ni timu yangu ya nyumbani na naifanyia kazi pia, lakini Coast na lakini pia Simba nao ni timu ambayo pia na appreciate, ina uwezo mkubwa, ni timu bora hapa Afrika. Afrika Mashariki ni timu bora.
Kwa muelewi Fiston Mayele, muelewi yani.
Fiston namuelewa. Siwezi kuongea unafiki labda kuleta upenzi, ila Fiston ni bonge la striker. Mimi namkubali sana. Katika wachezaji ambao Yanga mimi na appreciate ni Fiston Mayele, namkubali, ana uwezo mkubwa.
Fiston Kalala.
Mayele.
Sio kutetema.
Ai bwana jamaa hatari, mimi nakubali.
Anaujua.
Ana jamaa kile binafsi brother. Mayele anajua mpira. Na mimi mwenyewe mchezaji, sema nimeacha mpira kwa sababu nikaingia masuala ya kuimba imba huko. Lakini Mayele ni mtu hatari. Namkubali. Unajua tusilete ule upenzi mwingi. Kama mtu anajua anajua tu. Kwa Mayele mimi namkubali. Japokuwa mimi ni shabiki wa timu nyingine, lakini Mayele mimi namuelewa brother, ongeze tu bidii.
Kwa Simba leo Coast kapoteza, lakini moyoni na kama unakafurahi hivi, furaha hivi.
Kwa moyo sina furaha hivyo, moyo sina furaha hivyo kwa sababu Coast ni timu yangu.
Chama langu na chama ambalo nalitumikia sana kwenye kuimbia. Kwa hiyo sina furaha hivyo. Ila nashukuru kwamba mchezo umeisha salama, kila mtu ameenda nyumbani salama, watu wameenda kuwa iftari saizi.
Pila limepigwa kubwa sana.
Pira biriani, pira iftari. Maana sio biriani, ile ni pira iftari ambayo limepigwa leo. Pira iftari, kuna miogo pale, kuna tambi, kuna kababu, kuna chapati, kuna kila kitu. Chai ya maziwa pia ipo pale.
Ubingwa upo kwa Msimbazi pale unaona?
Kwa ubingwa wa Msimbazi, haya ni mambo ya Mungu mwenyewe kwa sababu siwezi kutabiri.
Uwezo sasa uwanjani unavyoona uwanjani Simba.
Simba na
Mpinzani wake kwenye zile mbio za ubingwa zile farasi wawili.
Ai bwana, hayo matokeo ya Mungu mwenyewe ndo anapanga kwa sababu wewe unaona Simba sasa hivi amepoteza michezo baadhi, kwa hiyo wenzetu upande wa pili wameshafikia, wanaona kabisa tunu ile pale wanataka kutunukiwa. Simba ndio hivyo. Ngoja tuangalie kudura za Mungu mwenyewe ataamuaje kwamba Simba achukue sawa. Yanga bwana atachukua safari sawa.
Bwana, shukrani sana, nikutakia shukrani sana ndugu yangu.